Sawa. Miaka hiyo wakati tunasoma chuo kikuu, mimi wakati niko mwaka wa tatu, mimi chuo kikuu nimesoma miaka 4. Kwa hiyo wakati niko mwaka wa tatu nilikuwa ni kijana charming sana, yani ni kijana ambaye social, mtu wa watu. Yani nilikuwa nimepazoea sana chuo.
Mm.
Sasa lakini sikuwa kijana muhuni, maana sasa msichanganye kuwa sikuwa muhuni. Kwa hiyo wakati niko mwaka wa tatu,
Mm.
Mariam alikuwa yuko mwaka wa kwanza chuo kikuu.
Mm.
Kwa hiyo ni mgeni.
Wanaita kontena jipya limewasili UDSM pale, wamekuta wewe pale chuo ushakizoea kile. Ehe.
Kwa hiyo hiyo umesema wewe. Kwa hiyo wakati yuko mwaka wa kwanza, kimsingi nilimuona binti, yani akawa nimuona binti mrembo, akanivutia, nikasema basi
Mm. Mm.
nikamwacha. Siku moja nikakutana naye kweli tena wakati mwingine na nilikwambia mwanzoni mimi nilikuwa ni mtu ambaye mchangamfu sana, mchangamfu, lakini sio muhuni.
Mtu wa watu yani. Mm. Mm.
Kwa sababu kuna mtu aliwahi kuniuliza story kama hiyo, ananiuliza kwa nini nasisitiza sana hapo sio muhuni. Yaani
Mm.
rafiki yangu Daniel na Skola wale pale wamechelewa kidogo kufika, sikuwatambulisha.
Eh.
Yaani nilikuwa nawaambia mimi wakati niko chuo nilikuwa mjanja mjanja.
Mm.
Skola akasema kwa hiyo wewe ulikuwa ni mtu wa wanawake sana. Like, sikuwa muhuni, nilikuwa mtu social, nimekizoea chuo.
Mm. Mtu wa watu, mtu social.
Yaani kama vile kuna wale watu ambao wanasema chuo uniambii kitu yani.
Eh. Eh, eh.
Ndio hivyo. Kwa hiyo nikamuona sasa siku moja alikuwa anatoka prep, anatoka kujisomea usiku.
Mm. Mm.
Kuna sehemu chuo kikuu pale kuna inaitwa Kariakoo.
Kariakoo.
Katokisha unapajua.
Eh, napajua. Kariakoo katikati ya All 5 na All 3 pale nadhani.
Naam.
Eh, eh.
Kuaga watu wanaenda kununua mahitaji.
Vitu vitu hivi na nini. Mm.
Sasa pale nikamkuta yeye ndo anatoka kusoma, yuko na wenzake.
Mm.
Yeye wenzake wanamsubiri, yeye yuko pale. Nikamuita nikamwambia wewe njoo hapa. Kwa hiyo yeye alikuwa of course ni, yani mimi nilikuwa ni mchangamfu sana, yani na nilikuwa siogopi. Kwa hiyo nikamwambia wewe unaitwa nani?
Mm.
Akanitajia jina la uongo.
Mm.
Yani unajua mabinti yani lazima akanitajia jina la uongo yani ili shetani apite.
Mm, mm.
Basi funika kombe mwanaharamu apite, funika kombe mwanaharamu.
Mwanaharamu apite. Eh.
Akanitajia jina la uongo ili story ziishe aondoke zake.
Mm.
Basi akaondoka. Yani alikuwa ananijibu kiuoga uoga.
Mm.
Mimi nikamwacha akaondoka zake.
Manake hata ulivyomwita lazima ogope, wewe njoo hapa.
Hivyo. Kwa hiyo ikawa hivyo.
Mm.
Sasa baadaye simu yangu iliharibika.
Mm.
Na rafiki yangu yule pale amesimama, Bwana Heri ambaye ni mshenga, alinipa simu kipindi kile kuna BlackBerry, akanipa simu yani.
Ah, Bwana Heri. Mm, Sheng. Mm.
Simu kipindi kile BlackBerry ndio smartphone.
Ah, kipindi kile BlackBerry sio mchezo. Mm.
Akanipa simu, yani ndio nikawa natumia ile simu, lakini ilikuwa haikai sana na chaji.
Mm. Mm.
Hiyo story reserve ya simu kutokukaa na chaji.
Ehe.
Sasa siku moja nakumbuka, kwa hiyo huyu binti nilikuwa nimemuona, namuona, lakini yani siwezi kuongea naye ile muda mrefu.
Mm. Mm. Mm.
Siku moja na rafiki yangu alikuwa anagombea urais wa chuo kikuu, anaitwa Innocent Mboya, hajafika, yuko Geita.
Mm, mm.
Mboya wakati anagombea urais, kwa hiyo mimi nilikuwa ni kwenye timu ya campaign, mimi nilikuwa ni assistant campaign manager.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa napita kwenye siku ya uchaguzi, nikawa napita kwenye vituo vya kupiga kura kuhakikisha wasimamizi wa uchaguzi wapo intact, kuna wamepelekewa chakula, vitu vinaenda vizuri.
Wahamasishaji wale. Mm. Mm. Mm.
Sasa wakati katika kituo kimoja cha uchaguzi ilikuwa ni Hall 3 ambapo ndio bweni ambalo alikuwa anakaa yeye.
Anakaa kule mrembo.
Sasa mimi nafika nataka kuingia hall 3 na yeye nikakutana naye anatoka.
Hapo unaenda kuhamasisha kura huko.
Yani nilikuwa naenda kuhakikisha kwamba kwenye kituo wakati anatoka, yani tulikuwa watu wawili, barabara nzima, yani barabara kubwa ambayo anapita magari mawili yanapishana, barabara ya lami, tuko watu wawili tu.
Mambo yamekaa vizuri. Mwenyezi Mungu alivyoajabu.
Akupe nini tena Mungu?
Yaani ile barabara ambayo inatoka Hall 3 inatokaga ile Udasa, inaenda ile mpaka juu huko kote pako wazi, mkoa wawili tu mchana huo.
Yudasa. Tuko wawili tu mchana.
Mungu akupe nini?
Nikamuuliza jina lake la uongo ila alonitajia. Hivi umepiga kura? Akasema yeye amepiga kura. Umempigia nani? Akataja rafiki yangu yule. Yeye hanijui hapo, mimi namjua na nishawahi kuongea naye na nini, lakini nikamwambia sasa basi itakuwa sio vibaya ukinipa namba yako ya simu.
Yeye akumbuke. Itakuwa sio jambo baya ukinipa namba hizo.
Ukinipa naye. Kwa hiyo nikamuomba namba yake ya simu. Kwa hiyo kumuomba namba akaanza anatafuta namna ya kuondoka.
Anataka akukwepe.
Lakini hawezi tena, ataondokaje? Unaona? Anaondokaje? Ikabidi anipe namba. Kanipa namba, kunipa namba.
Hapo uko na BlackBerry ile.
Niko kwenye BlackBerry sasa ambayo nimepewa na Bwana Heri.
Hizo sio mchezo.
Kaandika namba, kuandika namba nataka kuisave, yeye ameondoka. Nataka kuisave. Kwanza nikaibip. Sikuibip. Nataka kuisave hivi. Simu ikazima. Alafu yeye
Aja. Bwana, ng'ombe wa maskini azai. Yaani unataka kusave namba ile ikazimika simu ya bwana. Halo, sio mchezo.
Kwa hiyo wakati nataka kuisave namba yake, yani yeye kaondoka, simu imezima na namba sijasave. Yaani unajua ukitype hata kwenye smartphone sasa hivi una type kama hujaipiga namba haikai pale.
Haikai pale.
Kwa hiyo namba ikapotea. Lakini bahati nzuri nikaenda nikachaji simu, nikawa kuna namba kama nazikumbuka kichwani. Kwa hiyo nilichokifanya nilivyokuja kama baada ya siku mbili tatu, nikasema nikimtext huyu anaweza akawa sio yeye, bora nimpigie nisikilizie hata sauti.
Ujue namba ndio yenyewe. Yaani maana yake ulikuwa unakumbuka kwamba zero zero kuna namba inakuja inapotea hivi.
Nikampigia siku moja. Kupiga simu huku nasikilizia ile alo, na yeye anajibu. Kwanza kajibu sauti ya mdada. Kwa hiyo nikajua tu huyu kwanza hapa kwenye probability nazidi kuongeza proportion.
Mwenyewe huyu.
Yani kama sio mwanaume, kwa hiyo kwenye kama ni mwanamke maana yake
Kwamba katika zile namba ulizogesi zile alipopokea tu mwanamke ukasema hapa angalau 50-50 anaweza akawa yeye au sio. Maana ungesikia hello. Ungeona sio hii.
Nikamuuliza, nikamuita jina yake, akasema yeye, akajibu ni yeye. Basi
Ukaona au sintanie kitu hiki hapa.
ndio basi. Kwa hiyo nikawa ananijua yani na namba yake, lakini maisha yetu yakawa, yani mimi nikamwacha anaendelea na maisha yake na mimi nikawa naendelea na maisha yangu. Baadaye siku zinaenda nikaja kugundua kwamba ana rafiki yake mimi namjua. Sio Tina. Tina ana rafiki yake mwingine anaitwa Monica. Monica mimi nilikuwa ninajuana naye kwa sababu alikuwa anajuana na watu wengine yani ambao mimi najuana nao. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana kutana. Yaani baada ya kugundua kwamba Monica ni rafiki wa huyu, basi mimi nilichokifanya nikaongeza mazoea na Monica.
Wa Mariam.
Huyu akawa anaendelea na maisha.
Wanasema uko unapitia winga ya kushoto.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Mambo yakaenda mpaka Monica akaunganisha cross ukapiga kichwa goli.
Bado hapo.
Kumbe ngoma iko nyepesi hivyo.
Kwa hiyo
Ehe.
baadaye Monica alikuja akamwambia, mimi nilikuwa nazoea, yani ni mtu ambaye ni charming, mtu ambaye mtu wa watu.
Mtu wa watu.
Kwa hiyo utakutana nao unapiga nao story. Baadaye nikakuja kugundua jina lake ni Mariam na nini, alimdanganyaga. Yeye hajui kama alimdanganya, lakini anachokikumbuka hilo jina la uongo huwaga analitumia. Unaona?
Ehe, eh.
Kwa hiyo Baada ya hapo Monica nakumbuka aliwahi kumwambia kwamba yeye anahisi kwamba huyu atakuja kuolewa na mimi siku moja.
We. Monica akamwambia Mariam, akamwambia wewe ninavyokuona kuna siku utaolewa na Salim.
Kwa hiyo huyu hiyo kitu iliwahi kuwepo kwenye akili yake kidogo. Lakini hapo hakuna chochote kinachoendelea kati yangu mimi.
Mlikuwa marafiki pale.
Hata urafiki hamna, tunajuana tu. Hata urafiki.
Ila unapeleka mashambulizi kwa Monica huku ili crosses ziwe zinarudi kwa Mariam. Unaweka ukaribu ili akakuzungumzie vizuri kwa Mariam.
Unaona? Kuna kweli Monica bwana alikuwa sometimes
Ana baya.
afanye nini tena? Kwa hiyo basi mimi nadhani kwa sababu ya muda story hii ni ndefu, ina matukio mengi, milima na mabonde, mabwawa, madimbwi humo ndani yake. Kwa sababu ya muda basi mambo yakaendelea. Huyu alikuwa anaendelea na maisha yake na mimi nilikuwa naendelea na maisha yangu. Lakini baadaye wakati nataka kuoa ndio hivyo. Siku moja niliomba kukutana naye. Anatoka kusoma. Kwa soma soma huyu. Napenda kusoma, anatoka kusoma darasani. Nikamwambia naweza nikaonana na wewe. Akasema mimi niko darasani. Akasema ukitoka haina shida, mimi niko zangu kwangu hapa. Ukitoka nakufuata.
Nitakusikilizia.
Mimi kwa kawaida huwa napenda kuvaa viatu mpaka saizi, yani sivagi sandals sana. Navaa viatu. Sasa wakati naenda kukutana naye akaniambia kwamba yani ndio umejipanga kiasi hicho, unakuja kwangu mpaka uvae viatu.
Mama mkwe anacheka.
Mpaka uvae viatu si nini na nini.
Mbona umejipanga sana kaka? Shida nini?
Shida nini? Kapiga zake malapa sijui vitu gani. Mimi nimepiga viatu. Lakini mimi huwa na ndio maisha yangu.
Ndio waga unavaa hivyo viatu.
Yani nikitoka kienda kuzunguka nakuwa nimevaa raba yani simple. Kwa hiyo ni moja kati ya
Vitu ambavyo utavisahau.
Vitu vingi.
Mimi kurahisisha basi nitawaalikeni ofisini, hii story tutaimalizia ofisini pale.
Nakushukuru sana.
Tutafanya kipindi na nyie.
MC Kato kisha baby.
Kwa